Naam, bila shaka ni vituko ambavyo vinapitia hasa ndani na nje ya uwanja katika mchezo wa kandanda, vituko bila shaka. Karibu kwenye mpango mzima wa Zilizala Viwanjani, mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 2016, ukiwa na mimi Abula Ahmed kama rubani wako kila siku kwa muda wa saa zima, tukiangazia masuala chungu nzima ya spoti nchini Kenya, barani Afrika na pia ulimwengu mzima kwa ujumla. Na kama ilivyo desturi, siko peke yangu ndani ya studio, bali naye nambari 9 mgongoni. Alikuwa amesafiri kidogo, ndio maana alikuwa humuoni, lakini kasharegea, yupo ndani ya mjengo. Steven Mukangai aka Babanora, nambari 9 mgongoni. Mukangai, Steven Mukangai, Mukangai nazungumza na wewe bana.
Sikuwa nasikia bola. Kwa nafikiria kuna naangalia mechi za leo.
Ha? Wawekeza ma
Najaribu kutafuta ili nisaidie wawekezaji.
wajaribu kuwekeza Mimi husema kila siku kwenda hapa hapa Rwanda tu kurudi imekuwa ni shida, ushikiki, wateleza. Haja ukienda bara Ulaya itakuwa ni balaa.
Ipo mikakati. Nafurahia shirika limejitolea Standard kunipeleka niende ni mechi kati ya Arsenal na Bayern Munich Ujerumani, Majaali watakuwepo na Ali Hassan. Kwa hivyo ni mwanzo tu mkoko alikamaua.
Tukutarajie wapi? Ujerumani?
Ujerumani na Emirates.
Naam.
Naam.
Karibu, muda mrefu sana hatujakuwa pamoja.
Nashukuru. Siku nyingi bwana, nimetembea kwingi, niwashukuru, hali ni nzuri. Na kule pia unatufuatilia. Wajua tukihapo unasema kwamba ni station ya pekee ambayo inasikika mpaka nje ya mipaka.
Naam.
Uganda, Burundi, Rwanda. Nikiwa Rwanda nilikuwa naangalia KTN News nikashangaa ni Zilizala.
Na Zilizala,
Kwa hivyo nilikuwa na binamu yangu hapa anaitwa Cynthia. Binamu yangu tulikuwa naye pale Nyamirambo, Heartland Hotel. Kwa naambia huyu ni ndugu yangu tutafanya naye kazi. Alifurahishwa sana.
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 Nashukuru.
Asante bwana.
Nikupeperusha bendera ya KTN News na Zilizala.
Na niliwakilisha taifa kila mahali.
Uliwakilisha vilivyo.
Niliwakilisha vilivyo, nashukuru sana.
Tunashukuru sana. Karibu tena Steven Mukangai. Mtazamaji, taarifa tunazo nyingi tumeziandaa, lakini kwanza kabisa hebu tupate kibwagizo cha leo. Na mpaka wanyama Mukangai pia ni mashabiki. Sasa Wandondi wanafuatilia.
Wandondi anajaribu kuigiza, inapendeza ajabu. Vitu kama hivyo ukitaka kuvipata ni kwenye Zilizala pekee.
Bila shaka. Tuanze na taarifa ya kwanza ni kwamba kuna michuano ambao baada ya ligi kuu ya soka kutamatika, hivi sasa ni michuano ya chipukizi ya ligi kuu ya kandanda vijana wasiozidi umri wa miaka 20 ambayo inaendelea na leo katika uwanja Kamtoyo eneo la Jericho. Mechi hizo zimeingia katika awamu ya tano ama siku ya tano ambapo kulikuwa na mechi kadhaa ziligaragazwa katika uwanja huo. Na tusonge mbele katika taarifa nyingine ambapo jana tuliona mshindi mmoja na leo pia ni kwamba Walter Korir kutoka maeneo ya Rift Valley kaunti ya Bomet amejishindia shilingi milioni 14.5 baada ya kubashiri matokeo ya mechi kutumia Elite Bet. Kumradhi, Korir aliye na umri wa miaka 28 ni mtu ambaye alikuwa anabangaiza akitafuta kazi na alitumia shilingi 50 pekee katika kubashiri. Kampuni hiyo ambayo ilifikisha idadi ya watu wanaobashiri hadi milioni 1 wiki iliyopita inawapa fursa wachezaji kutumia kati ya shilingi 10 hadi 50 kubashiri matokeo. Aidha, Korir atapata fursa ya kupokea mafunzo ya miezi 6 kuhusu jinsi ya uwekezaji na njia nzuri ya kutumia pesa hizo.
Roll up games. Alafu ukitaka hata kunini kubeti multi bet ni rahisi sana, ni unatumia inaanzia hata ni 1 shillings kwenda juu 10 bob, 5 bob. Sasa ile kitu ilinifurahisha kabisa ni 50 bob, utakuwa umejinini, utakuwa umefurahia kabisa juu ya una 50 shillings unafanya kazi kubwa.
Na jana tuliona milionea mwingine, huu ni wa pili hapa, Steven Mukangai. Unaona watu wanaingiza pesa tu kwa kubashiri matokeo, na inafungamana na swali nimekuuliza kwenye mtandao wa kijamii mtazamaji kuhusiana na ubashiri wa mechi.
Ama betting. Ni kwamba je, mchezo wa kubashiri matokeo ya mechi unaathiri hali ya kushabikia timu? Maanake tunaona watu wanakwepa timu ambazo wanashabikia sababu ya betting ama sababu ya kubashiri. Je, mchezo wa kubashiri matokeo ya mechi unaathiri hali ya kushabikia timu? Tuma arafa kwa nambari 22155 na pia katika mtandao wa kijamii unaweza dondosha katika Twitter na pia Facebook @AbulaAhmed, @SMukangai, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani. Nasi tutapitia baadhi ya maoni tunavyoendelea hivi sasa. Mukangai, kipindi kilipoanza ulikuwa na kuona unasema kuna mechi kadhaa ambazo ulikuwa unabashiri, na tumeona tangu hali ya ubashiri ianze nchini Kenya kidogo ule ushabiki wa timu ile umepungua,
Umepungua na unaangalia kwa mfano utapungua vipi? Unakuta wewe ni shabiki wa timu kama Arsenal kwa mfano. Unapokuwa shabiki wa Arsenal labda msimu wao si mzuri na ama kila mara ukikutana na timu kama Manchester inawapiga. Kwa hivyo ushabiki wako ni Arsenal, lakini kwa sababu ya kipato, kwa sababu unataka senti, utakeza kwa timu tofauti. Kwa hivyo umeathiri ubashiri nani msimamo wa mashabiki mbalimbali. Utakuta kwamba kama shabiki anajitolea kushabikia timu kama AFC ama Gor Mahia inapocheza, kwa sababu umewekeza, utakwenda upande mwingine. Kwa hivyo ni jambo ambalo tutasema kwamba litaongeza umaarufu mashabiki wa soka katika taifa letu, lakini pia utaathiri ushabikiaji wa timu fulani, timu kadhaa kama ina shabiki fulani utakuta kwamba ndio atakuwa pale tu kama kimwili, lakini kiroho anawekeza. Naam, Timu fulani.
Anawekeza sababu ya timu fulani.
Naam.
Na mtazamaji, tupatie maoni yako kwenye mtandao ya kijamii katika Twitter na Facebook. Mutuku Fred anasema nadhani kubashiri kunaongeza mashabiki wa mchezo, kila mtu anapenda pesa. Hashtag Zilizala Viwanjani. Silas anasema la, mimi kama shabiki sugu wa Chelsea huwa nawekeza na nashinda hela kama shabiki wa Chelsea. Noah Ruto anasema ndio, inaathiri tena sana. You can't serve two masters at a go. Either you hate one and love the other. Pesa ama game. Shukran sana. Alafu Kefa Bosire Nengo anasema nikiwa Kaloleni, ubashiri hauna athari yoyote. Inaonekana hawa ni wawekezaji ya sugu. Alafu Ipita at Ndirangu Peter nambari 37 anasema sana, especially cause you focus to win cash rather than being just a fan. Shukran sana kwa maoni. Leo kutoa maoni tapitia pitia baadhi ya maoni tunapoendelea kipindi. Kwingineko ni kwamba kulingana na utafiti uliofanywa na serikali ya Bolivia, ajali ya ndege ya Chapecoense ili